Kwa sasa tunaweza tukasema kwamba Azam naye ni mpinzani wetu mkubwa. Tunasema katika nchi yetu tuna dabi mbili, tuna dabi ya Simba na dabi ya Azam, lakini tumeona kwamba Azam imekuwa ngumu sana kwetu kuliko Simba Sport Club, na ni kwa sababu ya mfumo wao ambao wa uchezaji. Tukizungumzia timu ya Azam ina young generation, ina vijana sana ambao wana kasi, wana nguvu, wana uwezo. Game inayokwenda game ina umuhimu kwetu sana. Kwenda kwenye ubingwa tunahitaji pointi tatu muhimu zaidi kwa nguvu yote, kwa sababu kikosi chetu sisi kinategemea sana na wachezaji mashuhuri na wachezaji wakubwa, na pia ni kikosi ambacho kinakwenda kupambana kwa ajili ya matokeo. Na kwa sasa Yanga inahitaji matokeo kwa hali yoyote. Yanga inahitaji matokeo. Japo tunajua kwamba Azam nao kwanza wamepoteza uelekeo kwa sasa hivi, wamepoteza karibia mechi nne. Umeona, wamepoteza mechi nne, mechi nne sawa na pointi 12. Umeona, ambayo tunahesabu hivyo wazopoteza. Kwa hiyo na wao wanahitaji kurudi kwamba waweze kukaa sawa. Ukiangalia Yanga kwa kileleni, lakini tofauti ya Yanga na Simba ni kidogo sana, ambapo kwamba Simba sasa hivi anamuombea sana Yanga aweze kudrop, kwa sababu mechi yake tunasema tunaenda kucheza mechi mbili, tunacheza na Simba, tunacheza na Azam. Kwa sababu wakati nikisema hivyo na maana kwamba Simba ni kama mchocheaji, lakini Azam ni kama moto wenyewe. Kwa na sisi tuko kama chungu yani. Maana yake tafsiri yake kwamba tunakaa tuwe imara, tunachemka namna gani. Lakini kitu kikubwa sana sana baada ya sisi tumechojifunza kikubwa, achana na goli saba, tulichojifunza ni game ya Simba ndio imetupa maelekeo na kuona kikosi chetu kikoje. Wachezaji wetu kikweli kwenye mechi ya Simba hawakucheza vizuri. Kwanza hilo ni kili kama mshabiki wa Yanga, Yanga haikucheza vizuri kabisa kwenye mechi ya Simba na tulionekana tumezidiwa. Tulizidiwa kwa sababu mechi ilikuwa ya tafu, sijui kwa sababu ya hali ya hewa, sifahamu nini. Lakini wa mechi hii tunakwenda kucheza Benjamin Mkapa. Tunakwenda Benjamin Mkapa, tunasema ni home ground. Sawa, tunakwenda ni home ground. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya ushindi. Pamoja na yote Yanga ina nafasi kubwa ya ushindi na ni mechi ambayo itakayochezwa kwenye mchana, wachezaji watakuwa na hali ambayo ni nzuri, watakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, nikupe uelekeo, lakini pia tuliongelea swala la Pacome kwamba sio pengo, lakini pengo lake lilionekana. Moja katika vitu vikubwa Yanga ilikuwa inapoteza kwenye mechi iliyopita, mipira ilikuwa inapotea sana, mipira kwa wachezaji, lakini namba 8 na namba 10 hawakuwa vizuri zaidi. Sasa nikwambia kwamba Pacome, kwa nini mechi ilikuwa nzuri? Pacome ana sifa mbili zifuatazo. Pacome kazi kubwa sana anapokuwa na mpira kuchukua mguuni ni kazi. Lakini swala lingine, Pacome ni attacking midfield, huwa ni mtu ambaye anashambulia kwenda golini na anaweza kutengeneza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba mechi inayokuja Pacome tutakuwa naye. Tutakuwa naye na ni vizuri zaidi kwamba nina matumaini kwamba mechi hiyo tutashinda. Tutashinda. Na ni mechi ambayo inakwenda kutuweka sehemu nzuri ya kwenda kutoa ubingwa wa klabu kwa awamu ya 5 tuseme. Kwa hiyo yangu ndugu mtangazaji, nitaka nikwambie siwezi kuwabeza sana Azam. Siwabeze Azam. Azam ni timu nzuri, lakini Azam imekuwa na mwendelezo ambao ni wiki, yani ni dhaifu. Azam inakwenda kudraw na Pamba. Umeona? Azam inakwenda kuleta inapata shida kwa KMC. Azam yani unajikuta kwamba Azam ni timu ambayo inacheza mpira kulingana na timu. Azam anapocheza na Yanga utasikia chaka ubingwa. Anacheza kwa nguvu zote zote. Kwa hiyo sisi na sisi tushajua kwamba huyu mtu bwana anakuja kwa staili hii. Kwa hiyo na sisi lazima tutabadilisha matokeo. Na sisi tutakwenda kucheza na Azam kama wachezaji klabu bingwa. Hatutacheza kama wachezaji wa ndani. Kwa hiyo yangu makuu, tarajia mazuri, tarajia ni mechi ambayo ni muhimu sana, ambao kweli natamani sana hiyo mechi niwe kabla haijaanza niwe naitazama. Kwa hiyo nikupe uhakika mechi hiyo ni nzuri kwetu na tutakwenda kushinda. Asante.